Naomba unisamehe.
Mchuchu, lakini mimi mbona sina tatizo na wewe au nzuri. Tukagundua kuwa una mimba. Na nikakwambia utoke nikakupangie nihudumie mimba yangu na
Unashangaa nini baba? Wakati hiki kibuyu ni mkopo kama makopo mengine. Na hakina.
Akajali. We kione tu vile vile kile kitoto kinadharau sana na sio.
Na ana maneno ya shombo na dharau sana yule mtoto. Kwa mfano kama leo asubuhi amesema we mchumba tu.
Veso.
Veso.
Nimehusika na kupotea nguvu zako. Ningerudi na kile kibuyu mbele yako.
Sasa wala kumwambia Abdul.
Ningetaka kumwambia, ningekuwa nishamwambia muda mrefu. Ila ni kwa vile tu.
Mambo yanazidi kumwendea kombo Mchuchu licha ya jitihada zote za kuhakikisha kwamba anampata tena Abduli katika himaya ya mikono yake, lakini ndo hivyo tena, hali ni mbaya sana. Sasa karibu tena katika kuifuatilia tamthilia yako pendwa kabisa ya Huyu ni Nani, na niko hapa kukuhabarisha ama kukufahamisha zile best scene zote zilizofanya vizuri na zile ambazo zitakuja kufuata katika episode ijayo. Na kama bado haujasubscribe katika akaunti yetu, basi jiunge na familia hii kubwa kwa kubonyeza neno subscribe hivi sasa, kisha alama ya kengele ili uweze kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification ya episode mpya hapa hapa Bongo Jambo Online. Yes, lakini pia kama unamkubali sana Kasongo, bofya subscribe pamoja na familia nzima ya Dubu TZ. Sasa tumeshuhudia mara kadhaa namna ambavyo Mchuchu alikuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba anampata ama anamsogeza kwa karibu Bwana Abdul. Lakini ni vile ambavyo tayari Kasongo amekwisha kutuhabarisha kwamba dawa tu ndizo zilizokuwa zikimfanya Bwana Abdul awe karibu na Mchuchu, lakini sio mapenzi ya dhati ya Abdul. Na ndiyo maana mpaka sasa hivi Abdul na Mchuchu hawaendani na wala hawako pamoja tena. Na kitu pekee ambacho kinaendelea ni kwamba hawa watu hawana mahusiano yoyote, na Kasongo amempa darasa dogo tu Mchuchu ya kwamba mapenzi ni hisia ya ndani kabisa. Ukimwangalia Kasongo ni kijana mdogo sana, lakini maneno ama busara anazozitema of course ni kama vile za mzee wa miaka 78. Jambo ambalo linatuonesha jinsi gani ambavyo huyu bwana mdogo amebarikiwa kipaji cha aina yake. Sasa kitu pekee ambacho ni kibaya zaidi kitakachokuja kutokea ni vile ambavyo Mchuchu ameamua kufanya maamuzi magumu wallahi. Eti anataka hata daktari aweze kumdinya ili mradi tu aweze kupata ujauzito katika kipindi cha siku za hatari alichokuwa nacho, ili ujauzito huo aweze kumbambikizia Bwana Abdul. Sasa kitu pekee ambacho hajashtuka ni kwamba kwa nini bwana mdogo Kasongo anakuwa akishtukia kila mpango mbovu anaokuwa anaufanya. Laiti kama angekuwa na akili ya kujiongeza akafikiria nje ya boksi, angeamini kabisa kwamba huyu dogo ana kitu cha ziada. Hivyo chochote anachokifanya ama chochote anachokifikiria, basi bwana mdogo Kasongo yuko mbele sana ya muda. Hivyo ushauri pekee ambao ningefaa kumpa, aachane kabisa na hii mipango miovu ambayo anaifanya. Wewe kama shabiki, tuandikie kwenye comment section, unamshauri nini Mchuchu juu ya mipango yote anayoifanya? Wakati huo huo tunawaona Mbala pamoja na wenzake akina Ngisi wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanamkomesha Bwana Kasongo, lakini bado mambo ni magumu sana. Je, watamuweza Kasongo ama ni kama vile wanajaribu kudeki bahari? Tuandikie maoni yako pia, unatamani episode ijayo itoke lini, lakini pia yepi unayatamani? Licha ya kwamba mpaka sasa hivi Nyani Ngwengwe amekwisha kuja kuomba msamaha, lakini hajaweza kukubalika. Mambo ni mazito kweli kweli. Tisha zaidi kwa kulike video hii pamoja na kushare ili